Hata huyu rais wao wa Yanga African Modern Taarab Engineer Hersi asingefikia kule kama sio sisi viongozi wa Simba na mashabiki kuweza kutengeneza njia ya kuweza kupita wao ambao kwa sababu wanaona haya amefanikiwa. Mimi binafsi naona engineer hajafanikiwa.
Okay.
Kitu gani amefanya kipya zaidi ya Simba alichokifanya?
Yanga amefika fainali michuano ya CAF.
Finali Simba hajafika finali.
Si ndio wa kwanza wao kufika kwenye kizazi hiki.
Sisi tumefika 93 hii mara ya pili, simeelewa?
Hii CAF Confederation
Ndio nakwambia hivyo zote finali hizo, simeelewa hiyo
mabingwa hapa mara takriban mara nne. Ni mafanikio hayo.
mara nne sisi tushachukua mara nne.
Kwa hiyo amefanya vitu vikubwa.
Hakuna uongozi wa nini, hakuna engineer kitu ambacho atakifanya kwenye klabu ya Yanga African Modern Taarab kwenye uongozi wake ambacho Simba hajakifanya.
Unazungumziaje? Unazungumziaje issue ya wachezaji kusajiliwa bure kutoka Singida, mmetoa bure.
Ule ni ushamba kwanza. Kwa yule msemaji wa nani, yule msemaji wa Singida Big Star, yule ni mshamba kwa sababu moja, wewe unaongea vitu ambavyo havipo. Kwani wachezaji Faisali alitokaje Singida akaenda kule Yanga? Mbona hakuzungumza vitu kama vile? Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba haya yote yanaendelea kututoa sisi kwenye mchezo, watu washtuke. Yule msemaji wa Singida mbona hajasema kwamba yule mchezaji alivunja mkataba? Anazungumza kwamba sisi tumepewa mchezaji bure. Analeta mambo ya kishamba.
Kwa hiyo sio bure.
Sio amna bure. Yule kavunja mkataba muda tu, simeelewa? Kavunja mkataba, ameshindwa kumlipa pesa zake. Kaangalia yeye mwenyewe na yule ilikuwa aje Simba muda mwingi tu kipindi anatoka Yanga African Modern Taarab kwenda kule, ilikuwa aje Simba. Sema viongozi labda sijui hawakuliona. Kwa hiyo mimi namwambia kwamba yule msemaji wa Singida abadilike, aache ushamba, simeelewa? Wachezaji wa wengi wanatoka Singida pale, wanaenda kwenye klabu ya Yanga wanachukuliwa free tu, hamna chochote. Mbona hatumii vitu vya kijingajinga, simeelewa? Kwa hiyo mimi nawashauri tu tuachane na hao ambao washamba waelewi, na washauri mashabiki wenzangu, tuna jukumu kubwa sana la kuweza kuitetea Simba. Tukipotea sisi na Simba inapotea. Viongozi wao ni wanapita tu, na viongozi wajue jukumu lao. Ukija ndani ya klabu, jukumu lako nini? Jukumu lako kuitetea nembo ya Simba na kuweza kuhakikisha nini, kuhakikisha kwamba Simba inafikia kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea. Hakuna jambo lingine.
Haya, poa. Umetisha mwanangu.
Asante sana.
Poa.
Naitwa Mustafa Rikuti hapa kutoka Ukonga.